Sasa hivi wa Simba, unajua mimi huwa sipepesi macho, ni watu ambao karibu wote 90% hawakutokea kwenye mpira. Sasa hivi wa Simba, unajua mimi huwa sipepesi macho, ni watu ambao karibu wote 90% hawakutokea kwenye mpira. Salim Try Again, kwa katiba hii siwezi kuongoza Simba. Hakuna mwenyekiti ambaye kwenye bodi anakuwa mjumbe wa kawaida na kadi mwanachama wa Simba kuwe na sifa nyingine za uweledi.
Na mpenzi mtazamaji wa chaneli zako hizi Msimbazi TV pamoja na Kapaka TV, leo tumepata nafasi ya kukutana na MZEE KADUGUDA. Mzee, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema. Habari yako?
Mnaendelea salama? Habari yangu ni Morwas.
Mbona kama umepoa hivi?
Na upole kwa sababu Simba haifanyi vizuri.
Haifanyi vizuri?
Simba kama haifanyi vizuri mimi naugua.
Unafikiri unaugua?
Ndio.
Unafikiri tatizo ni nini mpaka inapelekea Simba kuto kufanya vizuri? Sio tu uwanjani, hadi kwenye uongozi tunasikia sakata linaloendelea.
Ndio. Ustawi wa watoto, unasikia kijana? Na Watanzania wote wanaonisikia. Ustawi wa watoto ni wazazi. Kwenye football, uongozi au management ni kitu kikubwa kabla ya kitu chochote kwenye uongozi, kwa sababu uongozi ndio kila kitu. Kwa hiyo kwa kifupi, Simba wameyumba kwa sababu uongozi haujatimiza wajibu wake ambao wanastahili viongozi kuutimiza. Ndipo wameyumba.
Wapo viongozi wa chini wanalalamika kwamba hawasikilizwi na wakubwa wao juu. Inamaanisha mtoto ndo anamkosea baba au baba ndo anashindwa kutimiza majukumu yake.
Yaani viongozi wote kwa ujumla ni jopo moja, lakini kikubwa zaidi ni kwamba viongozi wa sasa hivi wa Simba, unajua mimi huwa sipepesi macho, ni watu ambao karibu wote 90% hawakutokea kwenye mpira. Sasa ni vigumu sana kama hujui umeme ukaenda ukafanya wiring utakufa. Na ndiyo maana sasa hawa Salim Abdallah Try Again hajatokea kwenye mpira, ni mfanyabiashara.
Ndio.
Murtaza Mangungu alikuwa mbunge, hajatokea kwenye mpira, haujui.
Ndio.
CEO alikuwa benka, haujui mpira. Lazima tufike mahala tuwe wa kweli. Mpira si kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya. Mpira ni taaluma, tena ni sayansi. Kama mpira ni sayansi, unaendeshwaje kwa mafanikio na watu ambao sio scientific? Haiwezekani.
Lakini Mangungu anasema akatoka kwenye familia ya mpira.
Ipi?
Kaitaja.
Ipi atutajie?
Anakwambia akatoka kwenye familia ya mpira, ndio maana mmemchagua.
Ipi atutajie? Nasema hivi, Murtaza Mangungu kaongoza mpira wapi kabla ya Simba? Kutoka kwenye familia ya matajiri. Wewe ukiwa masikini haijalishi, lakini wewe wanakutathmini watu kwa umasikini wako. Haiwezekani. Mimi nimetoka kwenye babangu alikuwa tajiri, wewe ni masikini. Alikuwa tajiri babako, hata kama alikuwa kwenye familia ya mpira ni ndugu yake, sio yeye. Historia ya Murtaza Mangungu tunaifahamu. Ni watu wanaingia kwenye maeneo haya kwa tamaa ya maisha, lakini ni vizuri kuwa mstaarabu kama ambavyo mimi nilikuwa mstaarabu. Nikamwambia Salim Try Again, kwa katiba hii siwezi kuongoza Simba. Hakuna mwenyekiti ambaye kwenye bodi anakuwa mjumbe wa kawaida. Yaani wewe una familia yako, mkeo na watoto, alafu huna mamlaka ya kumwita mkeo na watoto mkakaa kikao, unakuwa baba gani? Yaani mwenyekiti wa Simba kwa katiba iliyopita ambayo imefanywa marekebisho, na marekebisho sijui yanaweza kuwa ya ujanja ujanja, sababu Watanzania ni wajanja wajanja. Marekebisho yanatakiwa yawe ni marekebisho ya kina yanayosadifu maendeleo ya Simba, lakini inafika mahala mwenyekiti wa Simba hawezi kuitisha kikao cha Simba. It's fantastic.
Katika hapo hapo kwenye katiba kuna kipengele ambacho mwenyekiti anabidi asimame kote, lakini katika mashindano ya AFL African Football League hatujamuona mwenyekiti akikaimu nafasi yake, lakini hatimaye amekuja kukaa mdhamini ambaye ni Mo Dewji, akasema yale ni makubaliano wenyewe binafsi. Katiba na makubaliano yao binafsi mnazilinda vipi? Mnashindwa kuiheshimu katiba yenu?
Sikiliza nikwambie, hizo ni events na ndio wanaongea watu wenye upeo mdogo. Mimi kwangu mimi siongee, hiyo ni event moja. Unaweza kukubaliana kwamba mimi nimealikwa Ikulu, mwanangu nenda, haina shida. Kama mwenyekiti Mangungu ameridhia kwa hafla hii, kwa mechi hii, Mo akae, hakuna shida. Hakuna shida, usiongelee event kwangu.
Unaongea na mtu mwenye upeo mpana kwenye football. Hiyo ni event moja.
Lakini
wala haifanyi mwenye Mangungu uwenyekiti wake wewe una dosari, hapana. Nikuridhia tu kama vile mimi nimekupa mfano. Naweza kualikwa Ikulu nikawa sina muda, nikamwambia mwanangu nenda, ameniwakilisha. Kwa hiyo Mo kumwakilisha Mangungu sio tatizo, ni mambo ya utaratibu tu wa kiofisi. Lakini bado Mangungu anabaki kuwa mwenyekiti. Lakini tunachosema sisi ni mamlaka ya mwenyekiti kikatiba, sio event moja.
Sio event moja. Kwa sababu hili tukio ni endelevu.
Hatumpati mwenyekiti, nielewe, kwenye tukio moja. Mwenyekiti ni wa Simba kwa masuala yote. Sasa unapoongelea event moja, kwa mfano mtu anaiona Yanga nzuri au Simba nzuri kwenye mechi moja, basi huyo sio mchambuzi mzuri.
Lakini kuna matukio mengi ambayo wanalalamika mwenyekiti anashindwa kukaa nafasi yake, matokeo yake tunamkuta labda try again. Muda mwingine tunakuta tu mwakilishi, Naam, kwa hiyo kwa kitu ambacho baadhi ya mashabiki wanasema kwamba inabidi uongozi wote ubadilike, watu wote ambao wamekaa pale hawahitajiki kukaa Simba, wanaojifanya wanaifahamu Simba watoke waingie watu wa mpira wako sahihi.
sio watu. Hakuna mtu yoyote wa mpira atakayeingia Simba akafanya kazi kwa starehe, kwa sababu watu wenyewe wao wanaotaka mashabiki na wanachama ni mbumbumbu. Unasikia brother, nikwambie hapa unaongea na mtu anaojua mpira sawa sawa.
Naam.
Mtu aliyokwenda shule vizuri, unanielewa?
Naam.
Vipofu 40 hawawezi kuongozwa na mtu mzima mmoja, haiwezekani. Kanuni inakataa. Nirudie tena.
Namrudie. Na kwa nini?
Wanadamu vipofu 40 hawawezi kuongozwa na mtu mzima mmoja, ila watu wazima 40 wanaongozwa vizuri na kipofu mmoja.
Naam. Fumbo hilo.
Endelea tu, tunaongea.
Ni fumbo hilo.
Inaeleweka tu.
Fafanua kidogo.
Hapana, inaeleweka, twende.
Inaeleweka.
Inaeleweka.
Kwa nini
Wewe vipofu hujawahi kuwaona?
Nimewahi kuwaona.
Hawana macho, hawaoni.
Hawaoni.
Wakiwa 40 hawawezi kuongozwa na mzima mmoja.
ndio
Lakini wazima 40 wanaongozwa na kipofu huyu na inakuwa sawa, hakuna shida.
Kwa nini kifanyike pale Simba ili tuone mabadiliko? Maana miaka 4 unachukua halafu miaka 3 unapoteza kwa kitu ambacho hakieleweki, na msimu wa tatu unaipambania nafasi ya tatu.
Nadhani swali lako nimeshalijibu.
Naam.
Lazima tufike mahala tukubali mwenye ueledi wa mpira mbali na kuwa na kadi mwanachama wa Simba kuwe na sifa nyingine za ueledi. Sio kila mwenye kadi ana qualify kuwa mwenyekiti, haiwezekani.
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 MZEE Kaduguda, shukrani sana.
Mungu akubariki sana.
Nilikuwa na MZEE Kaduguda ndani ya Msimbazi TV pamoja na Kapaka TV. Usiondoke bila kuacha comment yako, lakini alama ya subscribe yenye maandishi mekundu hapo ukibonyeza utakuwa umetisha sana, ili usiweze kupotea ndani ya chimbo hili.